Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kuamka asubuhi ya leo, ni siku njema Mungu ametupa neema na kibali tena. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Napenda nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi hiki, kipindi kizuri kabisa cha neno la Mungu, cha kujifunza maarifa ya Mungu, kipindi cha Command Your Day, It Is Well. Tuko hapa kwa ajili ya kucommand the day, to speak over the day, to speak and instruct the day by the word of God and by the Spirit of God. Hallelujah. Ni hapa hapa Chomozani kwa utukufu wa Mungu tunaendelea. Na siku ya leo, mpendwa mtazamaji, utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenituma kwa ajili yako siku ya leo nikuletee neno la uzima, lakini pia nitakuombea na hautabaki kuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, basi wakati huu napenda tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi hiki, then tujifunze neno la Mungu, then tuombe pamoja, tuiamuru siku sawasawa na neno la Bwana. Hallelujah. Let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we magnify your holy name. We give you praise, we give you glory. We want to say thank you for this wonderful morning that God, by your Spirit and by your grace, you have enabled us to wake up again, Lord, to rise so that we can take our positions, oh God, and demonstrate that God you have called us to do on earth. In the name that is above every name, Spirit of the living God, even as we continue and join together in the Word of God this morning, I pray that Holy Spirit, may you minister to each and everyone connecting right now. And whosoever shall connect later on, I pray that Spirit of God, by the word, minister to their souls, their spirit, and their lives. In the name of Jesus, Son of the living God, we have prayed. Amen. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo siku ya leo, napenda tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja kizuri kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Ni mstari ambao umekwisha kuusoma kwa muda mrefu, ni mstari ambao umeusoma na kuangalia na umejifunza vitu vingi sana mahali pale. Lakini kuna kitu cha tofauti ambacho Bwana anataka asubuhi ya leo kisikie na kikusaidie katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Glory to God. And the Bible reads, nasoma kwenye kitabu, kwenye Biblia Amplified Version, inasema, For God so greatly loved and dearly prized the world that he even gave up his only begotten unique Son, so that whoever believes in, trusts in, clings to, relies on him shall not perish, come to destruction, be lost, but have eternal, everlasting life. Oh, hallelujah. So when you read the scripture, kuna kitu ambacho Biblia inakizungumza, kitu cha tofauti sana katika andiko hili. Anasema, for God so greatly loved the world that he paid a price of giving a son as a price, so that whoever believes, who believes Jesus, believes the Son Jesus, believes in Christ, relies on Christ, pays attention to who Christ is, the Bible declares that this one shall not perish, shall not be destroyed, shall not be put aside, shall not be left behind, but this one shall inherit, shall have life from within himself. Glory to God. Now, I want you to hear me and hear me very carefully. I want to speak on a message ambayo inasema kwamba the love of God gives life Through Christ. Hallelujah. So Christ becomes now the equation that balances the life of God into the life of a person. Oh, hallelujah. Kristo anakuwa sasa ndiyo equation ambayo ina balance maisha ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu, ambayo maisha ya Mungu yanakuja kuleta uhai katika maisha ya mwanadamu. Nazungumza kitu asubuhi ya leo kwamba maisha ya Mungu ama uzima wa Mungu ndio ambao unaleta uhai katika maisha ya mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So mtu yoyote ambaye amemwamini Kristo, mtu yoyote ambaye anamkubali Kristo kwenye maisha yake, the word to believe ama neno kuamini maana yake ni kukubali, maana yake ni kuchukua, ni kupokea. Now, mtu yoyote ambaye amemkubali Kristo, mtu yoyote ambaye amemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu huyu anategemewa kuzalisha kitu kinachoitwa the life of God in him, the life of Christ in him. Now, mtu anapokosa kuzalisha maisha ya Mungu ndani yake na tayari amempokea Kristo, which means now this is another thing that has to be understood, that kuna kitu kinahitajika mtu akielewe na akifahamu ya kuwa maisha ya Kristo, it is a reality in the spirit that comes to vitalize, that comes to energize the life of a human being. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo lazima mtu afikie kiwango cha kuelewa ya kuwa kuna maisha yanaitwa maisha ya Mungu, ambayo haya maisha ya Mungu yanaleta uhai katika maisha ya mwanadamu. Mtu yeyote ambaye hana maisha ya Mungu ndani yake, maanake mtu huyu tayari yupo katika uharibifu wa maisha yake, yupo katika uharibifu wa afya yake, yupo katika uharibifu wa kila kitu anachokifanya. Why? Because what gives life, it is the life of God that gives life to another life. Oh, hallelujah. Maisha ya Mungu yanatoa uhai katika maisha ya mwanadamu. Maisha ya Mungu yanatoa uhai katika maisha ya kiumbe. Maisha ya Mungu ndio yanasababisha uhai. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu alipomuumba mwanadamu kutoka katika udongo wa ardhi, maandiko yanasema akamtengeneza mtu, lakini alikuwa sio nafsi hai. Maana yake ni nini? Hakuwa na maisha ambayo yanaruhusu uhai uwepo. Na maandiko yanasema Mungu akaachilia pumzi ya uhai ndani ya kila alichokuwa amekiumba. Maandiko yanasema akawa nafsi hai, akawa nafsi hai. Glory to God. Before receiving the life of God, there is no life that can be generated out of you. The life of God comes to teach the life of a human being how to be safe, how to be protected, how to have life in itself. This is why everyone is required to believe in Christ. This is why everybody requires to have Christ in his life, because there is no life that can give a meaning in this world when Christ it is not the source of that life. Asubuhi ya leo nataka uelewe na utambue kitu hiki. Mungu anakutaka upate maisha. Maisha ya Mungu yanaleta amani. Maisha ya Mungu yanaleta faraja. Maisha ya Mungu yanaleta wokovu. Maisha ya Mungu yanaleta uzima. Na ndio maana mtu yoyote ambaye hajampokea Kristo, kwa lugha nyepesi, amekataa maisha ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekataa uhai wa Mungu usiishi ndani yake, kwa sababu Kristo ama Yesu ndiye anakuwa sasa anatuconnect katika maisha ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nataka nikuombee kitu kimoja cha msingi sana kwenye maisha yako. Bwana akusaidie kitu hiki kikae kwenye maisha yako. Hallelujah. The life of God.
That gives life into a life of man. Oh, hallelujah. Na kuombea katika jina la Yesu. Wewe unayenitazama, wewe unayesikiliza asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya uharibifu ambao umetokea kwenye maisha yako, kila aina ya uharibifu ambao umetengenezwa na adui kwa sababu ya kutokuwepo na Kristo kwenye maisha yako, na kuombea katika jina la Yesu, nguvu ya kumpokea Kristo ikaingia kwenye maisha yako, nawe ukampokea Kristo akakuletea uhai tena katika mifupa yako, uhai tena katika biashara yako, uhai tena katika uchumi wako, uhai tena katika roho yako, ukafanyike hai kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mpendwa mtazamaji, ni kwa kipindi kifupi ambacho nimekuletea siku ya leo, lakini chenye maana kubwa katika maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana akuinue, Bwana akusaidie. Ulikuwa nami siku ya leo, Nabii wa Mungu Joshua BM, na kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984. Lakini kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifollow na kunifuatilia kwa kutumia jina la Joshua BM mitandao yote ya kijamii. Mungu akubariki. Shalom shalom. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.